Maono ni nini? Maono ni picha. Ni picha ambayo unaipata kwenye maisha yako, ni picha ambayo inakuja kwenye ufahamu wako, ni picha ambayo inakuja kwenye moyo wako. Na picha hii inaelezea mafanikio na baraka zako zinazokuja. Maono ni nini? Ni msukumo unaopata ndani yako ya kufanya jambo lenye kukuletea baraka na mafanikio mbele yako. Maono ni nini? Ni sauti unayoisikia. Hizo ni tafsiri mbalimbali. Ni sauti unayoisikia ndani yako, na sauti hiyo inakuja unapoisikia, ukiitii na kuiandika, inakupa sauti ambayo inakuelezea kitu kikubwa. Wengine mtu anaweza akaona picha, mwingine anaweza akasikia sauti, mwingine anaweza akapata msukumo ndani ya moyo wake ya kufanya jambo kubwa ambalo linakuletea mafanikio na baraka kwenye maisha yako. Maono ni nini? Maono ni mkondo ambao Mungu anakupa, anakuwekea mkondo. Yaani ni mkondo wa kimungu wa kupitisha baraka na mafanikio ambao Mungu anataka ufanye unapokuwepo duniani. Ni mkondo, ni kama channel hivi, Mungu anapitishia hapo. Wakati unaendelea kuandika, nikwambie jambo moja. Mungu hawezi kuleta mafanikio ndani ya mtu kama hakuna maono. Hapa wote, na najua hili ni jiji la biashara, jiji la biashara. Wote wengi ni wafanya biashara na wafanya kazi. Tunafanya biashara sana, tunafanya kazi sana, tunatafuta pesa sana. Lakini nataka nikwambie, pesa zinafuata maono. Pesa zinafuata maono. Ukiwa na maono utapata pesa nyingi sana. Mungu ataleta pesa nyingi kwenye maisha yako. Lakini ukiwa hauna maono, hata leo nikuletee milioni 100 hapa, kesho utalia shida. Hebu simama mama wangu hapa. Tuangalie watu wawili, mtu mwenye maono na asiyekuwa na maono. Tuangalie watu wawili. Naomba usimame hapa. Asante. Na mwingine naomba aje mwingine. Naomba praise leader wetu leo umetumisha vizuri. Hebu njoo hapa. Sasa tuna watu wawili. Tuna mtu mwenye maono na mtu asiyekuwa na maono. Wote wameokoka, wananena kwa lugha, wako vizuri. Tuna watu wawili hapa. Sogea kwa hivi kidogo. Nao njoo kwa hapa hivi. Sasa nani tumweke nani ndio awe na maono? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumweke haya, praise leader wetu wewe una maono, alafu mama hana maono. Sawa? Huyu ana maono, huyu hana maono. Leo hii Mungu anataka kuwapa wote milioni 100. Huyu maono ni nimesema maono ni picha jamani ya kufanya jambo kubwa. Huyu ana maono. Sasa maono kwa mfano nitakuja kuzungumzia baadaye tunapoendelea, kuna mambo nitazungumza muhimu sana kuhusu maono. Sasa huyu mtumishi wa Mungu hapa, let's say ana maono ya kufungua shule, na shule inakosa labda milioni 80 au milioni 90. Anataka kuwa na shule kubwa tu nzuri kabisa. Huyu yeye hana maono. Wote wako kwenye maombi, wanaomba Mungu awabariki milioni mia ngapi? Sema milioni 100. Hao hamtaki milioni 100. Sema milioni 100. Sasa Mungu anakuja na milioni 100, anakuja anampa huyu hapa milioni 100 na huyu hapa milioni 100. Nini kinatokea? Huyu akiwa na maono, pesa zile zinapokuja, akipata hizi pesa moja kwa moja zinaenda kwenye vision. Anaanza msingi, anaanza kujenga, anaanza kufanya hichi, anaanza kufanya hichi. Unashangaa sasa tunaanza kuona mabadiliko Kwenye maisha yake. Bwana anaanza, tunaweza kuona anaanza kusema jamani, najenga shule, anaanza kujenga shule, anaanza kufanya hivi. Tunaona sasa tayari kuna kitu kinaanza kufanyika. Jamani, amina. Huyu tumpe milioni 100 hana maono. Jambo la kwanza anaweza akaenda wapi? Kariakoo. Jamani, amina, eh? Anaenda Kariakoo. Kila atakachokiona kizuri ni cha kwake. Wangapi wamenielewa? Anaenda Mlimani City. Kila atakachokiona kizuri Mlimani City ni cha kwake. Hana nini? Haya, ngoja niongeze kingine. Chakula chochote atakachokikuta ni cha kwake. Na ndio maana mtu mwenye maono anaishi maisha marefu. Mtu asiyekuwa na maono anaishi maisha mafupi. Kuna mtu hajanielewa. Kwa mfano huyu hana maono, tukampa milioni 100, atakula kitimoto, atakula soda, atakula nini, mwisho wa siku anapata pressure na sukari. Si tayari unakufa haraka? Halo. Kama alikuwa na friji moja, ananunua friji ngapi? Tatu. Moja sebleni, nyingine chumbani, nyingine. Wangapi wameelewa anachokisema? Hana nini? Hana maono. Lakini mtu mwenye maono anapopokea pesa hawezi akanunua chochote, zinaenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye vision alionayo. Jamani, amina. Na ndio maana mtu mwenye maono akipata pesa hachanganyikiwi. Hachanganyikiwi. Mtu mwenye asiyekuwa na maono akipata pesa anachanganyikiwa. Na unajua kuna kuwaga na kichaa cha pesa, eh? Kuna mtu kuna kuwaga na kichaa cha pesa. Kuna mtu baba mchungaji, kuna mtu akiwa hana pesa ni mwaminifu kanisani, kwenye maombi mwaminifu, kila kitu mwaminifu. Akikukutana nayo ni kukusalimia, lakini akipata tu pesa namna hii, humuoni kanisani tena, humuoni kwenye maombi tena, humuoni. Yaani kwamba hata akikutana na mchungaji anakushusha tu kio chapo, hai pasta, hai ambize. Wewe unachagua kuwa nani? Unachagua kuwa huku au huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilishe. Huyu sasa hana maono, huyu ana maono. Tubadilishe sasa. Niweke balance hapo. Huyu baba kama hana maono, akipata milioni 100 hana maono, nataka nikuambie kichaa cha pesa kikiingia ndani ya mtu anaongeza mke wa pili. Maana zile pesa zinamchanganya, akiona chochote mpaka anamuona mke wake si mzuri, na wakati alikuwa anamuona mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asipokuwa na maono anaangamia. Naomba tukakae. Makofi kwa Yesu jamani, kwa ajili ya watu wa Mungu hao. Bwana Yesu asifiwe. Leo tu ni utangulizi, alafu tutaendelea kesho. Bado na dakika chache hapa za kuendelea. Maono yamegawanyika katika makundi makuu matatu, au mimi naita pembe tatu. Maono lazima yawe na pembe tatu. Maono lazima yawe na pembe tatu. Tunapoendelea tutakuja kuangalia maono kwenye biashara zetu, kazi zetu na nini, na utashangaa hautabaki kama jinsi ulivyo. Maono kwanza lazima ya kuhusisha wewe mwenyewe binafsi, yaani maono binafsi. Maono yanakuwa kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi. Pembe ya kwanza hiyo, unaweza ukachora pembe tatu, pembe tatu kushoto, kulia, alafu na juu. Kama unaweza ukachora, kama una notebook yako hapa, chora pembe tatu yenye ncha tatu ambayo ncha moja inaangalia juu. Maono lazima yawe wewe mwenyewe binafsi. Maono ni kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi na maisha yako. Maono lazima yaguse jamii. Alafu ile pembe ya juu sasa, kushoto kulia, weka maono binafsi, maono ya jamii, alafu pale juu weka maono kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunapozungumza habari ya maono, lazima yawe kwenye pembe tatu. Maono yanagusa maisha yako binafsi, maono yanagusa jamii, na maono yanagusa ufalme wa Mungu. Hakuna maono yasiyomgusa Mungu, hakuna maono yasiyogusa maisha yako, Na hakuna maono yasiyogusa jamii. Lengo la maono yanagusa maeneo makuu matatu hayo ambayo nimekuambia. Mtu yeyote duniani akiwa anafanya jambo au ana maono ambayo hayagusi ufalme wa Mungu au hayagusi jamii au hayana faida kwenye maisha yake, hayo hatuyaiti maono. Maono lazima yawe na faida maeneo matatu. Kwanza lazima yawe na faida kwa ufalme wa Mungu, yawe na faida kwa ajili ya jamii, na yawe na faida kwenye maisha yako binafsi. Mimi huwa nawashangaa sana watu wengi sana. Mtu anasema mimi nimefanikiwa, mimi nimefanikiwa, sijui nina nini na miradi hapa na pale, unajua na shule na kiti, lakini ukiangalia familia yake inateseka, watoto wanateseka, maisha yake ya ubabaishaji. Hapana, ukiwa na maono, kama umefanikiwa, umebarikiwa, lazima kwanza we mwenyewe ufaidi, familia yako ifaidi, watoto wako ufaidi. Hayo maono yako lazima yafaidishe familia yako na maisha yako binafsi. Si kama tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani una maono hata mke wako uje kumleta kawaksi au uje kumfanyia chochote kile, au chakula cha ubabaishaji pale nyumbani, unaishi maisha ya shida. Maono lazima yaanzie kuyakufaidisha, yakupe faida wewe mwenyewe. Tuko pamoja? Lazima familia yako ione faida ya maono ulionayo, lazima yaguse maisha yako. Lakini haya maono pia lazima yaguse ufalme wa Mungu. Sasa tunapoendelea hapa ndo nitakwambia, tunaposema yaguse ufalme wa Mungu ni nini kinachotokea? Maono yako lazima kanisa au ufalme wa Mungu ufaidi maono yako, lazima yaguse kazi ya Mungu. Jamani amina. Lakini maono yako lazima yaguse jamii. Jamani amina. Kwa mfano unafungua shule, hapo tayari umeshagusa jamii, si ndio? Umegusa jamii, yale maono yako yamegusa jamii. Na ngoja nikwambie, kila shilingi ulionayo, kila shilingi ulionayo, kila fedha ulionayo, kila kitu unachokipata kwenye maisha yako, kuna mbegu ndani ya hiyo shilingi unayoipata. Wangapi wameelewa ninachokisema? Kwa hiyo kama kuna mbegu, ile mbegu hii point hii ngoja niache kwa sababu inahitaji kuelezewa kidogo. Ni point ya muhimu sana. Okay, nimeiacha hiyo point, nimeskip hiyo point. Wewe tu iache kwanza. Tuangalie mtu ambaye alipata maono ambayo aligusa maeneo makuu matatu, Yusufu. Ukisoma Mwanzo sura ya 37 tunamuona Yusufu. Yusufu Mungu anampa vision. Anatembea na vision yake, baadaye anakuja kuwa waziri mkuu. Lakini maono ya Yusufu namba moja yalikuwa ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Namba mbili yalikuwa ni kwa ajili ya jamii. Namba tatu yalikuwa ni kwa ajili ya maisha yake, yani familia yake. Mwangalie Yusufu anapokuwa waziri mkuu, tunaona ufalme wa Mungu ambao ni taifa la Israeli. Israeli anaokolewa kutoka kwenye njaa kule, analetwa Misri kwenye sehemu ambayo kuna eneo linaloitwa Goshen, anapewa Goshen, na tunaona taifa pale linaanza kuongezeka. Waisraeli wanaanza kuongezeka wakiwa nchi ya Misri. Na tukija kusoma kitabu cha Kutoka, unaona jinsi Farao anavyo anasema watu hao wamekuwa wengi sana na wanataka kutuzidi. Kwa hiyo tunafanyaje? Hebu tuwatese. Kusoma kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza na ya pili, unaona Musa anakuja baadaye kwa Israeli anapoenda nchi. Lakini walikujaje Misri wa Israeli? Ni Yusufu aliyewaleta Misri. Kwa hiyo tunaona maono ya Yusufu anapoota ndoto kwamba jua na mwezi na nyota zinamuinamia, yale maono namba moja yanagusa ufalme wa Mungu kwa maana ya taifa la Israeli. Na Yusufu alikuwa sababu ya mzee Yakobo na wale watoto wale kaka zake kuja nchi ya Misri, na wakiwa nchi ya Misri taifa linazaliwa pale nchi ya Misri, wanakuwa watu wengi, baadaye wanakuja kuondoka kuelekea nchi ya nini? Ya Kanaani. Kwa hiyo tunaona maono ya Yusufu yanagusa ufalme wa Mungu. Jamani amina, eh? Lakini pia maono ya Yusufu tunaona yanagusa jamii inayomzunguka. Tunaona taifa la Kimisri linaokolewa na njaa kwa sababu ya maono ya nani? Ya Yusufu. Tunaona maono ya Yusufu yanagusa maisha yake. Yeye mwenyewe anafaidi, anakuwa waziri mkuu, anapata heshima. Jamani amina. Kwa hiyo maono lazima yakupe heshima wewe, lazima lete heshima kwenye ufalme wa Mungu, na lazima lete heshima kwenye jamii ambayo inakuzunguka.
Wangapi wameelewa? Sasa usipokuwa na maono ambayo yanagusa maeneo matatu, basi huna maono. Lazima yaguse maeneo makuu matatu. Hebu muulize mwenzako, maono ulionayo yanagusa maeneo makuu matatu? Mwambie biashara ulionayo inagusa maeneo matatu. Mwambie kazi ulionayo inagusa maeneo matatu. Mwambie huo mshahara unaopata unagusa maeneo matatu. Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kwa hiyo lazima yaguse maeneo makuu mangapi? Matatu. Maono yanakupa uhakika. Yanakupa uhakika ya kwamba wewe utakuwa nani. Utakuwa nani? Maono yanakupa uhakika ya kwamba wewe utakuwa nani. Mimi Mungu, wakati mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa mhasibu, baadaye nikaja kuwa mkurugenzi kwenye NGOs moja. Baada ya kuwa mkurugenzi, Mungu akanipa maono kwamba haya, hizi kazi unazofanya sio maono yako. Sio maono yako haya. Baadaye nasikia wito wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ananipa maono ya kuja kuwa sasa baadaye ni kuwa mchungaji. Na Mungu alinionyesha kabisa namna nitakavyokuwa, jinsi nitakavyokuwa. Sasa baadaye nakuja kuacha kazi naingia kwenye maono. Kwa hiyo leo nipo jinsi nilivyo, nimekuwa nani jinsi nilivyo kwa sababu ya vision. Jamani, amina. Kwa sababu ya nini? Ya vision. Na ninatembelea vision yangu. Tatizo kubwa watu wanaishi maono ya watu wengine. Hutakaa ufanikiwe kwenye maisha yako kama unaishi maono ya watu wengine. Watu wanaiga maono ya watu wengine. Ameona mama fulani anachukua dagaa Mwanza analeta huku. Unachukua dagaa unaleta Mwanza. Na mimi nataka niingie kwenye biashara. Haya, anakopa pesa, anaingia kwenye biashara ya dagaa. Anakuja anapata hasara. Kwa nini? Sicho ambacho ni maono yake. Wewe labda maono yako wewe, na ndio ngoja niwaambieni. Tuna watu wana maono tofauti, ndio maana disaster ni nyingi hata kwenye jamii. Wewe fikiria hivi daktari, mwalimu maono yake alikuwa awe polisi au alikuwa awe mwanajeshi. Alafu kwa sababu ya maisha amempiga akaenda akawa mwalimu. Maana yake anaenda kuwa mwalimu na kati yeye ndoto zake ni kuwa mwanajeshi na polisi. Hivi hawa wanafunzi unafikiria nini? Kila saa utasikia mabuti, mateke nini, na ndio maana unasikia walimu wanapiga watu. Kwa nini? Anaishi maono ambayo si ya kwake. Kama mtu anapiga watu mateke na makofi wanafunzi, apelekwe aende akawa askari. Kuna mtu hajanielewa hapa anachokisema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaishi maono sio ya kwao. Mtu kwa sababu tu ka combination kame balance akawa daktari, yeye lengo lake hakuwa anataka awe daktari. Lengo lake labda alikuwa ni bwana shamba. Yeye akaenda akawa daktari. Ndio maana leo tunasikia watu wamefungia mifumo. Unasikia manesi wanafanyaje? Madaktari wamefungia mikasi tumboni, wanafanya operation, watu wanakufa ovyo. Kwa nini? Hayakuwa maono yake. Mtu mwenye maono yake anakipenda kila kitu na anakifanya sawa sawa. Mimi sijui kama naongea na watu wa Mungu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria kama nesi ndio maono yake alikuwa awe polisi, alafu leo hii akaenda akawa nesi, nini kinatokea? Mgonjwa atakula makofi. Akilialia tu, nesi ninaumwa, ninaumwa. Wewe unamlilia nani? Pa! Kwa nini? Yeye alikuwa ni askari. Sio kama kuna watu wananielewa hapa. Na wewe maono yako sio uimbaji. Wewe unakuja unaimba hapa, utakanyaga tu makia hayo, utakanyaga, utaleta shida. Kuna watu hawajanielewa mpaka uelewe ninachokuambia ni nini. Mwambie mwenzako ishi maono yako. Na kama huna maono wiki tunamwomba Mungu upate maono katika jina la Yesu. Bwana akupe ndoto za maisha yako. Uishi maono yako. Acha kuigaiga vitu. Duniani hatujaja kuigaiga vitu, unaiga cha huyu, unaiga cha huyu, na ndio maana huna mwelekeo wa maisha. Ukiona tu kaduka kana sawa kama mtu anapata faida, anapata faida, unasema ngoja na mimi nifungue ni duka. Unafungua duka pale mwenzangu, nami duka na nyewe na kanuni zake. Jamani, amina. Kwanza lazima biashara iwe imetoka ndani ya moyo wako. Halo? Halo? Napomalizia, kwa mfano Wachaga. Wachaga kwa asili maono yao ni biashara. Jamani, amina.
Mimi niko pale, ngoja niache tu kwa sababu huu mfano utawaelezea. Naomba usimame, simama, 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 simama. Wiki ijayo, sorry, Jumatatu ukija hapa tutakwambia hichi ninachokuambia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Simama, simama, inua mikono yako juu. Nataka kila mtu wiki hii aishi. Tunapokuja kuzungumza habari ya biashara.